Fadhila za watu kusoma dua kwa kuinua mikono na kupangusa uso, na kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam imethibiti ameyafanya hayo, na wanaotunukulia ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunakuja kusoma kwenye hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kitabu cha Imamu Suyuti anachokiita Fadlul Wi'a fi ahadithi raf'i al-yadaini fi du'a. Imam Jalaluddin Suyuti anasema hivi kwenye kitabu hichi, anatutajia hadithi ya 14 tulisimamia nayo eh? Au ipi ilikuwa? Naanza 15 eh? Tumemaliza hadithi ya Ibn Umar, ya Umar bin Khattab radhiallahu anhu aliyepokea Imam Tirmidhi, ambayo hadithi sahihi, anasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha rafa yadayhi fi du'a, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapoinua mikono yake katika kuomba dua, lam yahuttahuma, hayeki chini, hata yamsaha bihima waja, mpaka apanguse uso wake. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanya hivyo, sawa eh? Na tumesoma vile vile hadithi iliyothibiti kuwa Ibn Umar na Ibn Zubair imepokewa walikuwa wanaomba dua na wakimalizia yudirani rahataini ala alwajhi, wanapangusa viganja vyao kupangusa nyuso zao, sawa eh? Na tumepokea hadithi tumeisoma jana, hadithi ya Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, ambaye yeye aliwaambia watu, enyi waja, inueni mikono yenu. Wakainua mikono yao wakaomba dua, baada ya kumtuma yule sahaba au jemedari Said bin Amir kwa ajili ya kwenda kuungana na jeshi jingine, akasema jama, ayuha nnas ibadallah, udu Allah, muombeni Allah subhanahu wa ta'ala, irfa'u aydiyakum, inueni mikono yenu. Wakainua na akaanza kuomba dua. Na Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu akasema, ma rafa iddatu min almuslimin, haitotokezea Waislamu kundi wako pahali wawili watatu wanne watano 10 20, na hawa walikuwa ni watu 50. Rafa'u aydiyahum yasalunahu shay'an, wakainua mikono yao kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, illa stajaba lahum. Leo tunaendelea kwenye hadithi ya 15. Anasema hadathana Hannad bin Sari hadathana Ibn Mubarak an Ikrima bin Ammar hadith, wa qala at-Tirmidhi hadathana Muhammad bin Bashar hadathana Umar bin Yunus al-Yami qala hadathana Ikrima bin Ammar hadathana Abu Zamil hadathana Abdullah bin Abbas hadathani Umar bin Khattab qala nadhara Nabiyullah sallallahu alayhi wasallam wa hum 1000 wa ashabu 300 wa bid'ata ashara rijalan, kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alitizama masahaba zake walikuwa ni 1300 na fastaqbala alqibla, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaelekea qibla, wa madda yadayhi, akainua mikono yake juu, wa ja'ala yahtifu bi rabbi, akawa anaita ya Rab ya Rab ya Rab, Allahumma anjiz li ma wa'adtani, ya Rab nitimizie ulichoniahidi. Allahumma in tuhlak hadhihi al-isaba min ahli al-islam la tu'bad fi al-ard, ya Rabbi, wakiangamizwa hawa utakosa hata kuabudu katika ardhi. Fama zala yahtif, hakuacha Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ya Rab ya Rab, anaomba akiomba, maddan yadai, huku mikono yake ameinua, mustaqbil alqibla, ameelekea qibla, hatta sakata ridao wa mankibaihi, mpaka ridaa yake ikaanguka kwenye mabega yake chini. Hadithi nyingine ameipokea Imamu Tirmidhi, hadathani Yahya au hadathana Yahya bin Musa wa Abdu ibn Humaid wa ghayr wahid qalu hadathana Abd al-Razzaq an Yunus bin Salim an az-Zuhri an Urwa ibn Zubair an Abd al-Rahman bin Abd al-Qari qala sami'tu Umar bin Khattab yaqul, anasema huyu nimemsikia Umar bin Khattab anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha nazala alayhi al-wahy sumi'a inda wajhi kadawi an-nahi au sami'a inda wajhi kadawi an-nahi, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akishushiwa wahi anasikia kama mvumo wa nyuki. Faunzila alayhi yawman famakathna saa, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akashushiwa wahi tukakaa muda. Fasuri anhu fastaqbala alqibla, akashushiwa wahi ikisha Mtume akaelekea qibla. Wa rafa yadayhi, akainua mikono yake yote miwili, waqala Allahumma zidna wala tanqusna wa akrimna wala tuhinna au la tuhinna wa atina wala tahrimna wa athirna wala tu'thir alaina wardana wa ardina warda anna.
Akaomba dua hii Mtume sallallahu alaihi wasallam huku ameinua mikono yake: ya Rabbi, tuzidishie usitupunguzie, tukirimu usitudhalilishe, tupe ya Rabbi usitunyime, ya Rabbi, tutangulize sisi, utufadhilishe, usimfadhilishe mwingine dhidi yetu ya Rabbi. Ya Rabbi, turidhishe na tujalie sisi wenye kuridhika na wewe. Hadithi ameisimulia Imamu Tirmidhi na ameisimulia vile akhrajahu al-Hakim fi al-Mustadrak, na akasema hadith sahihu sanad, hadithi hii isnadi yake ni sahihi. Hadithi nyingine amepokea Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, qala al-Bukhari, amesema Imam al-Bukhari, hadathana Muslim hadathana Abdullah bin Daud an Naim bin Hakim an Abi Maryam an Ali radhiyallahu anhu qala rafa'a Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliomba dua, akainua mikono yake, rafa yadayhi wa qala Allahumma alayka bil Walid, alikuwa anamwapiza huyu Walid kwa aliyoyafanya, basi akainua mikono na akaomba dua Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi ya Aisha radhiallahu anha, qala al-Bukhari fi kitabi rafi al-yadayn fi as-salah. Imam al-Bukhari katika Sahih al-Bukhari kwenye kitabu cha kuinua mikono ndani ya sala anasema hadathana Yahya bin Musa hadathana Abdul Humayd hadathana Ismail bin Abdul Malik an Abi Malika an ibni Abi Malika an Aisha qalat Raaitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, nimemuona mie Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa jicho langu, rafi'an yadayhi, akiwa ameinua mikono yake, hatta bada dhibaihi yad'u, mpaka maeneo ya kwapa yake anaonekana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaomba dua. Waqala fi, na akasema vile vile kwenye hadithi hiyo Imam Bukhari akasema kwenye kitabu chake, hadathana Musaddad hadathana Abu Awana an Sammak bin Harb an Ikrima an Aisha radhiyallahu anha yazum annahu sami'ahu minha, anasema annaha ra'at an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amemuona Mtume sallallahu alayhi wasallam yad'u rafi'an yadayhi yaqulu allahumma innama ana basharun fala tu'aqibni ayyama rajulin min al-mu'minin adhaituhu wa shatamtuhu fala tu'aqibni fi. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam miongoni mwa dua aliomba ni kwa ya Rabbi, kama nimeteleza kwenye kitu chochote, kuna mtu yoyote katika Waislamu nimemkosea, nimemuudhi, basi ya Rabbi usiniadhibu kwa hilo ya Rabbi. وقال عبد الرزاق، نعم سمى إمام عبد الرزاق في المصنف كتب مصنف واكي، عن إسرائيل بن يونس عن سماك بن حرب عن عكرمة عن عائشة رضي الله عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يرفع يديه حتى أني لأسأم له مع مما يرفعها اللهم إنما أنا بشر فلا تعذبني. Anasema Bibi Aisha, Mtume صلى الله عليه وسلم akiinua mikono mpaka mie huku kama ingekuwa mtu anamfuata basi ninakuwa nimechoka jinsi alikuwa akiinua muda mrefu. Waqala fi, na akasema vile vile Abdurrazzaq katika musannaf wake, hadathana Abdul Aziz bin Muhammad an Alqama ibn Abi Alqama an abihi an Aisha qalat kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alitoka Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku dhata laila, fa arsaltu Barira fi atharihi, nikamtuma Barira amfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam, tanzur aina yadhhab, akamtizame Mtume anaelekea wapi. Fasalaka nahwa Baqi' al-Gharqad, akaenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye makaburi ya al-Baqi'. Fawaqafa fi wadi al-Baqi' farafa yadayhi, alipofika hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye makaburi akainua mikono yake akaomba. Thumma nsarafa farajaat Barira, alipomaliza akarudi yule Barira akaja kumwambia Bibi Aisha, fa akhbaratni falamma asbahtu sa'altuhu faqultu ya Rasulullah aina kharajta al-layla qala bu'ithtu ila ahli al-baqi liusalli alayhim. Jana ya Rasulullah ulitoka usiku ulienda wapi? Alisema niliamrishwa nende Baqi nikawaombee dua. Kwa hiyo kenda Mtume sallallahu alaihi wasallam pa makaburini, kwenye makaburi ya Baqi, na akawaombea dua na akafanya nini? Akainua mikono. Na kule kuna hadithi ya Umar bin Khattab anasema hajapatapo kuinua mikono Mtume sallallahu alaihi wasallam ila haishushi mpaka apanguse uso wake. Inshallah panatosha hapo hadithi hizo. Tumefika hadithi ya 20, kwa hiyo tutakuja kuanza kwenye hadithi ya 21 inshallah. Tunapata faida hapa ya kuwa hawa wanaokuwa hawataki kuinua mikono au wanaosambaza maneno na kuona kuwa Mtume hakuinua mikono ni maneno tu yanasemwa tu, wanajifurahisha tu kwenye madhehebu yao, wanajifurahisha tu na kupumbaza watu, kuonesha watu kama kwamba hakuna hadithi zinaonesha hayo. Ni hadithi sahihi zimethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Inshallah tufate yale ambayo yamethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yaliyokuwa hajathibiti tuyache. Naam.
Kuna swala moja mambo ya sala kidogo.
Naam. Anauliza suala kusoma dua kwa sauti baada ya sala kwa pamoja. Kwa hivi hii ni mada refu, lakini anauliza hoja inayojengwa moja ni kuwa inaleta tashwishi kwa watu na kuwakoroga. Ibn Abbas anasema kwenye hadithi sahihi, kana raf'u sauti baada salati al-maktuba fi ahdi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Kuinua sauti ndio iliyokuwa sunna na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sala baada ya sala ya faradhi zote wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema kunna na'rifu insirafa an-nas min as-salati bi raf'i as-sauti, tulikuwa tunajua kama watu wamemaliza kuswali kwa kuinua sauti. Kwa hiyo kuinuka sauti baada ya sala na kuinuliwa kwa maksudi ilikuwa ni jambo ambalo la sunna wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ile kukaa kimya kimya hivi ndio tunaenda kinyume na sunna, ijapokuwa akili nasema unawashawishi watu, unawakoroga watu. Umenifahamu? Aka ushafahamu, imetosha basi. Hiyo ndio machambuzi ya ziada, lakini hiyo ndio nakujibu kuwa kuinua sauti ndio hiyo iliyokuwa kwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna sunna ya kukaa kimya baada ya sala, hakuna sunna hiyo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam nyuradi zote zote akizileta kwa sauti ili watu wafanye nini? Waelimike. Sijui umenifahamu eh? Wako wanazuoni wakaja hadithi hii sasa ikawatatiza sana kwenye vichwa vyao, wakasema hii ilikuwa mwanzo ndo anafanya hivi, baadaye akafanya nini? Akaiacha. Yeye wako wapi hiyo hadithi iliyosema baadaye ndo akaiacha? Sijui umenifahamu? Kwa sababu wanaposema hoja baadaye watu walitaalam, walizoea, walijua, lakini ukweli ni kuwa kila siku zikenda ilikuwa watu wanafanya nini? Wanaingia kwenye Uislamu. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Kwa hiyo baadaye watu walikuwa wanahitaji kusomeshwa sana, au walikuwa ndio hawahitaji washaelimika? Jawabu, wanahitaji kusomeshwa sana, kwa sababu Qur'ani ndio inamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio anakaribia kufa. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiru innahu kana tawwaba. Kuonesha wazi kabisa kabla ya kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam watu ndio walikuwa wakiingia kwenye dini makundi kwa makundi, makundi kwa makundi. Kwa hiyo watu ndio walikuwa wanataka kuelimishwa hasa ili wajue. Na watu wanaelimishwa hapa kwa sauti, lakini unaweza ukamtafuta mtu ukamwambia hebu soma zile nyuradi, anajua kuziendeleza tu ukizianza anza, lakini kuzisoma yeye mwenyewe peke yake wachache wanaweza hayo. Sasa nenda kwenye misikiti mingine walikuwa hawasomi kabisa, afu kamkamate mtu. Ndio maana kumezalikana sasa hivi watu akishakusali tu utasema msikitini anafukuzwa mtu. Hiyo inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mtu utasema msikitini anafukuzwa, akimaliza kusali tu hata ule muda wa kusema astaghfirullah astaghfirullah hana. Huyo utasema mtu kafukuzwa msikitini au hana shida, hana dhiki na Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye surat Alam nashrah laka sadrak, sawa eh? Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Ukimaliza sala kusali, fansab, kaa kitako, omba dua, nyenyekee, muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali kuna watu ambao wanazuona wakaleta falsafa, manake ukimaliza kuswali kama kwamba ndio ushatoka mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa hiyo kama dua ulikuwa uombe huko kabla hujatoka kwenye swala. Sawa, zipo dua kabla hujatoka kwenye swala, na zipo dua ndani ya sijida mfano, sawa, na zipo dua toka unaanza kuswali. Hata hiyo Allahu akbar, Allahumma ba'id baini wa baina khataaya kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib, hadithi sahihi kabisa. Toka unaingia kwenye swala wewe unaomba dua tu, na hizi ni hadithi sahihi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa iftitah za dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rabbi ba'id baini wa baina khataaya, niweke mbali mimi na makosa yangu, umbali wa mbingu na ardhi, ighsilni min khataaya, nisafishe ya Rabbi na makosa yangu. Ziko nyingi sana. Sawa. Ukimaliza hapo unakuja subhanaka Allahumma subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, astaghfiruka ya rabbi, naomba msamaha wako ya Rabbi. Dua hizo kwenye rukuu.
Sawa? Ndio hiyo anaambiwa fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiru, msabihi Mwenyezi Mungu na umuombe maghfira. Na hadithi zimekuja nyingi kwa Mtume swalla salam akiomba maghfira kwenye rukuu kwa kufuata ile amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na akatuamrisha tufanye hivyo. Sio tumefahamiana? Mote umudua zipo, na baada ya sala pana dua pia nyingi tu. Na akasema Mtume swalla salam kwenye hadithi sahihi, aliulizwa ayu duain asma, ni dua gani inaitikwa zaidi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema fi jawfi al-laili al-akhir. Sawa? Ni ile inayoombwa kwenye usiku mkubwa wa mwisho, wa dubura as-salawati al-maktuba, wa dubura kulli salati al-maktuba, au kama qala alayhi salatu wassalam, na mwisho wa kila sala ya al-maktuba. Neno dubura lina tafsiri ya mwisho kwa maana ya kuwa kabla ya salamu. Sawa, zipo dua kabla salamu na zipo dua zimekuja baada ya salamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia sahaba zake, sahaba wake akamwambia, ya Aba Dharr usik la tad'anna an taqula dubura kulli salatin Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni. Usiache kuomba hii dua kila ukimaliza kuswali. Wengine wakalazimisha, akaambiwa kabla. Haya, wakaambiwa hoja, akaambiwa kabla. Na hizi tunaambiwa kuleta tasbihi na tahmidi na tahlili na takbiri hizi 30.